Za muda mwingine tena, mtazamaji wa Aggrey Media, karibu sana katika media yako pendwa ambayo inakutangazia habari moja kwa moja za kitaifa, hususan kwenye swala zima la kimichezo, burudani, bila kusahau pande zima za kisiasa. Basi sisi hapa tunaruka nazo zote na kuweza kukupa wewe habari ukiwa mtu wa kwanza kabisa. Ukisahau kusubscribe, kulike na comment YouTube yako pendwa Aggrey Media, ili kuwa wewe mtu wa kwanza kupata habari, lakini pia kuwa mtu wa kwanza kugonga notification ambayo inakuwezesha kuweza kuhabarika nasi. Leo hii kuna swala zima la kimichezo, basi natua kwenye tetesi za usajili ambapo Wydad Casablanca ni kama wamewaweza hivi Yanga kwenye swala zima la kuhitaji wachezaji wao. Wewe unataka kujua Wydad wanahitaji wachezaji gani kutoka katika klabu ya Yanga? Basi baki nami mwanzo hadi mwisho niweze kuhabarisha kile ambacho kimejiri katika viunga pale vya Twiga na Jangwani, lakini pia kule Wydad Casablanca nini ambacho wanakifanya saizi Young Africans, lakini pia Wydad wanahitaji huduma za wachezaji gani pale kutokea Jangwani Young Africans. Baada ya sekeseke za muda mrefu sana Wydad ikiwa chini ya Roland Mokwena ikihitaji huduma za wachezaji kadhaa kutoka hapa Tanzania, ukimwongelea mtu kama Stephane Aziz Ki, Clement Mzize, bila kusahau kijana mdogo Feisal Salum Feitoto, Faila Sufi, Tanzania Finest, unaweza kusema hivyo. Basi Young Africans baada ya kuvutana vutana sana kwa Wydad mbele ya kuwazuia wachezaji wake ambao wanatakiwa kuweza kujiunga na klabu ya Wydad Casablanca, kwa sababu Wydad saizi inajengwa upya, kwa sababu haipo kwenye michuano mikubwa ya kimataifa msimu huu, ipo kwenye michuano tu ya nyumbani. Kwa hiyo wanachokifanya zaidi ni kujenga timu yao upya na kuweza kufanya sajili ambazo zitawasaidia maybe msimu unaokuja warudi kwenye michuano mikubwa ya kimataifa, aidha ni shirikisho au klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu hata kwenye rank za vilabu bora vinavyofanya vizuri basi bado hapo katika sehemu nzuri. Kwa hiyo wanachokifanya saizi Wydad Casablanca, viongozi wao pamoja na benchi la ufundi ambao inaongozwa na Roland Mokwena ni kuweza kufanya sajili nzuri za kuweza kusaidia klabu yao inarudi kwenye ile ushindani mkubwa ambao walikuwa wanauwezesha katika misimu miwili iliyopita. Kwa hiyo Wydad Casablanca bana, unakumbuka pia kwenye dirisha kubwa la usajili walikuwa na uhitaji huduma sana ya Stephane Aziz Ki, lakini pia Clement Mzize, bila kusahau Feisal Salum Feitoto, lakini miamba vigogo vya hapa Tanzania bara vilikuwa vigumu kweli kweli kuweza kuachia wachezaji wao, lakini naarifiwa hapo jana bwana Young Africans wamefungua pazia bwana, wamefungua mlango wa kuruhusu watu ambao wanahitaji wachezaji wao basi waje ofisini, lakini pia wamalizana nao, kwa sababu wao wameona ni heri kufanya biashara mapema, kwa sababu wanakwambia biashara asubuhi, jioni mahesabu. Kwa hao wamepiga hesabu, wameona ni heri kufanya biashara ya wachezaji hivi sasa, tofauti na kile ambacho kinakuja kutokea mwishoni. Mchezaji anamaliza mkataba, lakini mwisho wa siku unamwachia bure, wewe unakuwa umepata hasara, kwa sababu umemtengeneza kwa muda mrefu, umemtumia, umemlipa mishahara mikubwa, lakini mwisho wa siku anakuja kuondoka patupo. Kwa hiyo Young Africans naarifiwa kuwa bwana amefungua mlango wa mazungumzo dhidi ya Wydad Athletic Club kutoka kule nchini Morocco ili kuweza kuzungumza kuhusiana na wachezaji wao Clement Mzize pamoja na Stephane Aziz Ki ambao walikuwa wanahitajika sana na Roland Mokwena. Kwa hiyo tutakuja kuangalia hapa nini ambacho Roland Mokwena anahitaji wachezaji hao Stephane Aziz Ki, lakini pia na Clement Mzize. Hao wote wachezaji waliweza kufanya vizuri sana kwenye michuano iliyopita. Ukiongelea NBC Premier League, Stephane Aziz Ki aliweza kuwa mfungaji bora, lakini pia MVP wa ligi kuu soka za bara. Lakini kwa upande wa Clement Mzize alifanya vizuri sana kwenye swala zima la kombe la shirikisho ambalo anazungumzia CRDB Bank Federation Cup, ambapo alikuwa mfungaji bora wa michuano hiyo. Kwa hiyo unaweza kuona namna moja ama nyingine, basi wachezaji hao walikuwa na uwezo mkubwa sana msimu uliopita, lakini hata hivi sasa ukimwongelea mtu kama Clement Mzize, basi waulize TP Englebert Mazembe watamjua namna ambavyo Mzize aliweza kuwafanya kitu mbaya kweli kweli katika mchezo ambao ulipigwa hapa Benjamin Mkapa. Lakini kwa upande mwingine pia Mzize amekuwa na takwimu nzuri sana katika msimu huu, anakuwa na work rate nzuri sana ya kuweza kufunga. Kwa hiyo unaweza kuona ni nadra sana kwa vilabu kutoshindwa kumuona, lakini pia kutoshindwa kummezea mate, kwa sababu licha kwamba Wydad Casablanca wanamhitaji Stephane Aziz Ki pamoja na Clement Mzize, lakini pia Kaizer Chiefs ambayo inanunuliwa na Nasri Nabi ambao aliweza kuwafundisha wachezaji. Kwa hiyo naye pia anahitaji wachezaji hao kuweza kujiunga na Kaizer Chiefs. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna moja ama nyingine, basi Yanga ameweza kuona bora tufungue pazia la watu ambao wanahitaji wachezaji wao ili kuweza kufanya biashara, na huenda Msimu huu Yanga maybe wanaweza kufanya reform ya wachezaji ya timu nzima ili kuweza kutengeneza kikosi kipya, kwa sababu ukipiga hesabu baadhi ya wachezaji wao wameanza kushuka viwango vyao, lakini pia wengine umri ukiwatupa mkono. Kwa hiyo wanachokifanya sasa Yanga ni kama kile ambacho kifanya Simba kwenye msimu uliopita. Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho kitajiri, aidha Yanga wataweza kuwaruhusu wachezaji wao kuweza kununuliwa katika vilabu vingine au wataendelea kuwazuia kama kawaida, kwa sababu Yanga bwana, wazee wanakwambia nyuma mwiko daima mbele, nyuma mwiko. Kwa hiyo bwana wao wakubali kwenye swala zima kumuondoa mchezaji ambao wanamtegemea. Kwa hiyo tusubiri tuone kwa Young Africans nini ambacho watakifanya kwenye dirisha kubwa la usajili ambalo mwezi wa 5 hivi au wa 6 hivi basi dirisha itakuwa linafunguliwa rasmi kuweza kufanya mazungumzo, lakini pia kufanya sajili za kuweza kuuza, lakini pia kununua katika klabu yako. Asante kwa kunisikiliza, usisahau kusubscribe, like na comment YouTube yako pendwa Aggrey Media ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kupata notification ambayo inakuwezesha wewe kuweza kupata habari nzuri ya michezo, burudani, bila kusahau pande zima za siasa.